Na taarifa tulionayo ni kwamba mvua hizo zimeshuhudiwa katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam na kusababisha maeneo mengi kutopitika kabisa ama kupitika kwa tabu. Maji ya mafuriko yameshuhudiwa katika baadhi ya barabara za jiji la Dar es Salaam na kusababisha msongamano wa magari kutokana na maeneo hayo kutopitika kwa urahisi. Mvua hizo zimesababisha kusitishwa kwa muda kwa huduma za usafiri wa abiria wa mabasi ya mwendo wa haraka yapitayo eneo la Jangwani baada ya maji kujaa barabarani. Mamlaka ya Hali ya Hewa imezungumzia mwenendo wa mvua hizo.
Mamlaka ya Hali ya Hewa inapenda kutoa taarifa kuhusiana na ongezeko la mvua ambalo limejitokeza katika baadhi ya maeneo asubuhi ya leo tarehe 17 mwezi wa 12 katika maeneo ya mikoa ya kanda ya kati, Dodoma, Singida, kaskazini ya mkoa wa Morogoro, mkoa wa Pwani pamoja na maeneo ya mikoa ya Dar es Salaam, visiwa vya Unguja na Pemba na katika maeneo ya mikoa ya Tanga. Hali hii inatokana na kuimarika kwa ukanda wa mvua katika eneo la nchi yetu, na ukanda huu umesukumwa kaskazini kutokana na kuwepo kwa mkondo baridi katika eneo la ncha ya kusini ya bara la Afrika. Tunatarajia kwamba vipindi hivi vya mvua kubwa vilivyojitokeza vitaendelea mpaka leo alasiri, na baada ya hapo tunatarajia kwamba mvua zitapungua na hali itarejea kawaida katika maeneo haya ambayo yamepatwa na hali hii. Maeneo haya yanawekwa katika hali ya tahadhari katika kipindi hiki cha kuendelea kwa mvua hizi mpaka hiyo alasiri leo tarehe 17 ya mwezi Disemba. Aidha, mamlaka inapenda kutoa msisitizo kwa maeneo ambayo yaliwekwa katika hali ya angalizo la mvua kubwa, kwa maana ya mikoa ya nyanda za juu kusini magharibi. Mikoa hiyo ni mikoa ya Iringa, Mbeya, Rukwa, Njombe, mkoa wa Ruvuma pamoja na eneo la mikoa ya pwani ya kusini kwa maana ya Lindi na Mtwara. Maeneo haya yanabudi kuendelea kuzingatia angalizo lililotolewa la vipindi vya mvua kubwa ambavyo vinaendelea pia katika maeneo hayo.